Well, hello. My name is Gray. I'm a good friend of Brecken's, and sorry, so is my interpreter, is it Gideon? Sorry, I can't hear you guys right now. Let me
I'm John.
see. Okay. I'm sorry.
I'm John. Yeah,
John?
yeah, John Amkota.
Okay.
Yeah,
Well, pleasure to meet you.
pleasure to meet you too.
So are you going to be you're going to be translating for me today?
Yeah.
Okay. Awesome. So I should just keep going? We're ready to go here?
Yeah, we are ready also this side. We are ready to go.
Okay.
Yeah.
So I wish I could see you guys all face to face.
Okay, I can turn my camera so you can see them.
Oh, that's okay. You can just tell that to them. I can't see everyone face to face who's watching. I wish I could,
Okay. Yeah, anatamani angekuwa anaona kila mmoja wenu uso kwa uso.
but it is an honor to speak to Christian brothers on the other side of the world.
Lakini anasema ni tunuku sana kuzungumza na ndugu wa Kristo katika sehemu nyingine za ulimwengu.
And I hope that the message today encourages and strengthens you guys.
Na anatumai ya kwamba ujumbe wa leo utaweza kututia nguvu na kuweza kutusaidia kusonga mbele.
And I would just like to begin with a quick word of prayer. So, yeah, sorry.
Yeah, angependa kuanza na ombi kwa ufupi.
So you guys can pray in your hearts or in your groups, just real quick, and just ask for a blessing on this message. I know you can't hear what I'm saying in English, but you can just pray in your hearts as I pray.
Anasema tu wakati yeye anaomba tunaendelea tu kuomba kwa mioyo zetu ili kwa sababu ya ujumbe wa siku ya leo.
Dear Heavenly Father, Lord, I come before you this morning, and I pray that you will bless this message, this time. I pray you'd encourage your people. I pray that, Lord, you put your words on my mouth and in my heart. I pray that you would give me, Lord, words that will encourage and strengthen your people in Kenya. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen.
So I speak a different language than you guys.
Anasema anazungumza lugha tofauti tofauti.
I speak English, and I believe you guys speak Swahili.
Yeye anazungumza Kiingereza na anaamini sisi tunazungumza Kiswahili.
However, there is a language that I think we all speak.
Lakini kuna lugha ambayo anasema sisi sote tunaweza zungumza.
And that is the language of war, warfare.
Na hiyo ni lugha ya neno.
So war is a concept I think we all understand.
Kwamba neno ni muktadha ambao sote tunaelewa.
So in the United States, we have a long history of wars.
Lakini anasema kule Marekani wako na historia ndefu sana ya vita.
Revolutionary War, Civil War, World Wars.
Kulikuwa na vita vya aina nyingi kama vita vya jamii kwa jamii, pia vita vya kijumla na aina nyingi za vita.
And from my brief research, I think you guys have had in Kenya, you've had many wars yourself.
Na pia kutokana na historia yake ama utafiti wake amepata kwamba pia huku Kenya tuko na historia yetu ya vita.
And I think this common ground will be helpful for today's message.
Na nafikiria kwamba ujumbe wa leo utakuwa wa kusaidia sana.
Because I want to speak to you about spiritual warfare.
Kwa sababu angependa kutuzungumzia kuhusu vita vya kiroho.
I'm going to use Ephesians chapter 6, beginning at verse 10.
Anda kutumia Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10.
As a guide.
Kama kitabu kikuu.
But I'm also going to reference other scriptures as well.
Lakini pia anaenda kuangalia vitabu vingine vile vile.
And I'm going to pause at the end of each section and provide time for discussion. I'm going to provide some discussion questions.
Na pia kwa wakati mmoja au mwingine atakuwa anatulia kidogo ili watu wakaweze kujadiliana.
My entire Christian life has been a huge struggle.
Kama maisha yake ya Kristo kwa ujumla yamekuwa ya kung'ang'ana.
Every day, it's a struggle.
Kwamba kila siku imekuwa kung'ang'ana.
And some of his final remarks in the book of Ephesians
Na moja ya wasia wa Paulo katika kitabu cha Waefeso
it's a passage that's many times referred to as the armor of God.
ni kifungu ambacho tunaweza kukiita kwamba silaha kamili za Mungu.
And in verse 10,
Na katika mstari wa 10
he says, "Be strong in the Lord and in the strength of his might."
anasema kwamba tukue thabiti katika Bwana na katika nguvu ya uwezo wake.
Do you guys remember when Joshua was preparing to go to war in the promised land?
Kwamba je, mnakumbuka jinsi Yoshua alikuwa anajitayarisha ili kwenda katika shamba nchi ya ahadi?
Do you remember what God said to him?
Je, mnakumbuka kila ambacho Mungu alizungumza kwake?
He said, "Be strong."
Alisema kuweni wenye nguvu.
He said, "Be strong and courageous."
Sema mkuwe wenye nguvu na wenye ujasiri.
That's found in Joshua chapter 1, verses 6 and 9.
Inapatikana katika Yoshua 1:6-9.
And those are the first words that God says to us when we begin looking at the topic of spiritual warfare.
Na hayo ni maneno ya kwanza kabisa ambayo Mungu anatuzungumzia wakati tunaanza mada hii ya vita vya kiroho.
We must be strong.
Lazima tuwe wenye nguvu.
God's path is very hard.
Kwamba njia za Mungu ni ngumu
It's very dangerous.
na ni hatari vile vile.
It's very scary.
Pardon?
It's very scary.
Na pia inatisha.
And on that path,
Na katika njia hiyo,
just like the Israelites, we face giants.
kama tu Waisraeli pia sisi tunakutana na majitu.
We have many enemies
Tunakutana na maadui
and obstacles.
na pia vizuizi.
And so we have to be strong.
Na kwa hivyo inatupasa tuwe wenye nguvu.
But we can't make it in our own strength.
Lakini hatuwezi faulu bila nguvu.
We can't do it by ourselves.
Hatuwezi fanya kwa nguvu zetu peke yetu.
We need God's strength.
Tunahitaji nguvu za Mungu.
And that's why Paul says, be strong in the Lord and in the strength of his might.
Hiyo ndio sababu Paulo anasema tukaweze kuwa wenye nguvu kwa Bwana katika uweza wake.
And so it's important to begin with understanding it's important to understand what God has already accomplished.
Kama ni vizuri sana tuelewe kila ambacho Mungu tayari ameweza kukamilisha.
Not sure, should I mute that person? I'm not sure. I'll let you guys take care of it.
Oh, no.
And it's very important
Na ni muhimu sana
that we begin our warfare with resting
ya kwamba tunaanza vita vyetu
in the finished work of the cross.
katika kazi kamilifu ya Kristo.
So I'm trying to figure out how to mute someone. I don't know how to mute people on here. Oh, there we go. Okay, cool. So Jesus Christ
Kwa hivyo Yesu Kristo
ultimately has won the war
kikamilifu kabisa ameweza kushinda vita
through his birth, life, death, and resurrection.
kupitia kwa kuzaliwa kwake, maisha yake, kifo na vile vile kufufuka.
He has conquered all of our enemies:
Yeye ameshinda adui zetu wote,
sin,
dhambi,
evil,
maovu,
the world,
ulimwengu,
Satan,
shetani
and death.
na vile vile kifo.
All of our enemies.
Adui zetu wote
He has defeated them all.
amewashinda wote,
And he sits on his throne,
na anaketi katika kiti chake cha enzi
victorious champion.
akiwa mshindi.
However,
Hata hivyo,
until he returns,
hadi atakaporejea tena,
this world remains a battlefield,
ulimwengu unabakia kuwa uwanja wa vita,
and we must learn to fight.
na lazima tujifunze jinsi ya kupigana.
But we must remember
Lakini hatupasa tukakumbuke
that he has the ultimate victory,
ya kwamba yeye ako na ushindi kamilifu,
and by his Spirit,
na kwa Roho wake
we can overcome and conquer as well.
nasi pia tunaweza shinda na tuwe washindi vile vile.
So verse 11 says, put on the whole armor of God,
Mstari ule wa 11 unasema ukaweze kujivika silaha kamili za Mungu,
that you may be able to stand against the schemes of the devil.
ya kwamba ukaweze kuwa na uwezo kushinda mitindo yote ya shetani ama adui.
We have to be strong because we face a powerful enemy,
Lazima tuwe wenye nguvu kwa sababu tunakutana na adui mwenye nguvu sana,
and we are engaged in a deadly conflict.
na tumeweza tunaingia katika vita na malumbano ambayo ni ya kifo.
1 Peter 5:8 says, your adversary, the devil, prowls around like a roaring lion, seeking someone to devour.
Kwa Petero wa kwanza 5:8 nasema kwamba shetani ambaye ni adui zetu anazunguka huku na huku akinguruma akitafuta mtu wa kumrarua.
John chapter 8 says Satan was a murderer from the beginning.
Yohana 8 nasema kwamba shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo.
John 10:10 says the enemy comes to kill, steal, and destroy.
Na Yohana 10 mstari wa 10 nasema shetani adui anakuja tu kuiba, kuua na kuharibu.
And the church leaders are at the top of his, the church leaders are at the top of his hit list or his most wanted list.
Na viongozi wa kanisa wako katika ratiba yake ya juu sana wakati shetani huyo anatafuta watu wa kuwararua.
If Satan can control you,
Kama shetani anaweza kukuelekeza,
he can destroy and influence the people under your care.
anaweza kuharibu na aweze kushawishi watu ambao wako chini ya uelekezi wako.
And this is why we have to fight with God's armor.
Hii ndio sababu tunapaswa kupigana tukiwa na silaha kamilifu za Mungu.
We have to fight his way,
Tunapaswa kupigana kwa njia yake,
with his methods.
tukitumia njia zake.
We have to put away our own way of doing things, our own tricks, our own methods, our own ways,
Tunapaswa kuweka kando njia zetu na mitindo zetu ya kupigana,
and we have to fight God's way.
na tunapaswa kupigana kwa njia ya Mungu.
If you bring a knife to a gunfight, you are a fool,
Kama utakuja na kisu wakati watu wanapigana na bunduki, wewe ni mjinga,
because you have no chance of winning.
kwa sababu hauna nafasi yoyote ya kushinda.
If you try to fight Satan in your own strength, you're a fool,
Kama utajaribu kupigana na shetani kwa nguvu zako wewe mwenyewe, wewe ni mjinga,
because you're no match for him.
Kwa sababu wewe hautashinda na wewe haulingani na yeye.
So verse 12
Mstari wa 12
says we don't wrestle against flesh and blood,
nasema tupigani dhidi ya damu na nyama,
but against rulers, authorities, cosmic powers, spiritual forces of evil in the heavenly places.
lakini tunapigana kinyume na maroho wachafu na mapepo katika nyanja zile za ulimwengu.
So our enemy is not human.
Kwa hivyo adui zetu si binadamu.
Therefore, military weapons are of no use.
Kwa hivyo silaha za kivita hazitatusaidia.
Our enemy is spiritual and supernatural.
Adui wetu ni wa kiroho na ni wa kiungu pia.
He is far more dangerous than military weapons,
Ni hatari sana kuliko silaha za kivita.
far more dangerous than bullets,
Yeye ni hatari sana kuliko risasi,
bombs,
hata zile mabomu
and all military technology combined.
na vile vile teknolojia zote za kivita zikiwekwa pamoja.
That's why we have to fight God's way.
Hiyo ndio sababu tunapaswa kupigana kwa njia ya Mungu.
I know a guy who owns a Brazilian Jiu-Jitsu gym. A Brazilian Jiu-Jitsu gym.
Unajua mtu ambaye anatoka kule Brazil ambaye anamiliki nyumba ya kufanyia mazoezi.
Brazilian Jiu-Jitsu is a combat sport.
Hiyo ni kama mazoezi pia ya kupigana ndio yanafanyika kule.
It's a martial art.
Na ni kama unajifunza mitindo ile ya martial arts.
And it's a fighting sport where you fight on the ground.
Na ni sehemu ambayo unapigana ukiwa katika sakafu.
It's very intense.
Na ni vita ambavyo ni vikuu sana.
And this guy who owns this gym,
Na mtu huyu ambaye anamiliki chumba hicho cha mapigano, mazoezi ya mapigano,
he explained to me
aliweza kumfafanulia ya kwamba
that whenever a new guy comes to the gym, he gets really beat up
mtu mgeni angeingia katika chumba hicho angepigwa kwa sababu hajui kupigana.
because he doesn't know how to fight. However,
Lakini
when that new guy trains for a couple years,
wakati mtu huyo mgeni ataweza kujifunza kwa miaka kadha wa kadha,
he said that the new guy
alisema kama mtu huyu mgeni
who used to be bad at fighting
ambaye alikuwa anapigwa pigwa pale nyuma
begins beating up all the other guys
ataanza kupiga wale watu wengine ambao aliwapata kule,
because he learns to fight.
kwa sababu atakuwa amejifunza jinsi ya kupigana.
So we must also learn to fight.
Kwa hivyo nasi pia tunapaswa kujifunza jinsi ya kupigana.
And sometimes we get really beat up at the beginning,
Na wakati mwingine tunapigwa sana pale mwanzo,
but we must continue to train.
lakini tunapaswa kuendelea kujifunza.
And so I just want to say,
Kwa hivyo angependa kusema ya kwamba
although we have a very powerful enemy,
hata kama tuko na adui ambaye ana nguvu sana,
for God,
kwa Mungu
fighting Satan is very easy.
kumpigana na shetani ni rahisi sana.
It's like fighting a child
Ni kama kupigana na mtoto mdogo
or an ant,
kwa mkono,
a bug. So, in fact, Jesus said that Satan fell from heaven like lightning.
Kwamba Yesu alisema kwamba aliweza kuangushwa kutoka mbinguni kama radi.
That's how weak Satan is in comparison to God.
Hivyo ndivyo shetani alivyo mnyonge ukimlinganisha na Mungu.
And so in this next part, I want to get into some of the methods of how we fight.
Kwa hivyo angependa tukaweze kujifunza mitindo ya jinsi tunaweza pigana.
And if you're looking for a formula,
Na kama unatafuta formula
there is none.
au sababu,
A good formula
formula ile nzuri
to begin with
ya kuanzia
is James chapter 4, verse 7.
ni Yakobo 4 mstari wa 7.
Submit to God,
Kama mkaweze kujisalimisha kwa Mungu,
resist the devil,
kataeni shetani
and he will flee from you.
naye atawaondokea.
This instruction is relevant to all spiritual warfare.
Maagizo hayo ni ya muhimu sana kwa Wakristo wote.
It's as we surrender and submit to God's power
Na kama wakati tunajisalimisha katika kwa nguvu za Mungu,
that we are able to overcome and defeat Satan.
ina maana kwamba tutakuwa na uwezo wa kushinda na kumuweza kumshinda yule shetani.
So let's talk about the first way our enemy attacks us.
Sasa tuzungumzie njia ya kwanza shetani hutuvamia.
So he doesn't come out guns blazing.
Kwa hivyo yeye huwa hajitokezi kwa bunduki na risasi.
His attacks are not obvious.
Pardon.
His attacks are not obvious. Or I can say it a different way.
Ya kwamba yeye
I can say it a different way if you want.
yeah.
So he comes to us in stealth or very secret
Kwa hivyo anakuja kwetu kwa njia za siri sana na mitindo za siri,
and hidden.
na anakuja kwa njia fiche.
He wants to be undetected.
Yeye hataki kutambuliwa.
So I'm actually on vacation right now.
Na kwa sasa yeye ako katika likizo,
And last night,
na usiku uliopita
we played a game called Capture the Flag.
walicheza mchezo unaitwa Capture of Flag.
In this game, there's two teams, and each team hides their flag.
Ya kwamba katika mchezo huo kuna vikundi viwili na kila kikundi kinaficha bendera zao.
And the goal is to go into your enemy's territory and steal their flag.
Na lengo ni ya kwamba uende katika zile ngome za adui na mkaibe bendera zao.
To do this successfully, you can't just run straight for the flag,
Kufanya hivyo ili na kwa ushindi, huwezi tu kukimbia moja kwa moja na uende uchukue ile bendera,
because you'll get tagged. You'll be captured.
kwa sababu wewe utaweza kushikwa.
So you have to sneak around.
Kwa hivyo inakupasa uingie kwa siri kabisa,
You have to hide in the woods.
ili ukiingia kwa kujificha ficha.
You have to crawl on your stomach.
Hata wakati mwingine itabidi utambae kwa tumbo lako.
So Satan's first method of attack is the same way. It's very sneaky.
Kwa hivyo njia ya shetani ya kwanza ya kuvamia mtu ni njia ambayo ni asiri sana.
The first way Satan attacks us is through lies
Kama njia ya kwanza shetani hutuvamia ni kupitia kwa uongo
and deception.
na ya uongo.
So John 8:44 says Satan is the father of lies.
Yohana 8:44 inasema kwamba shetani ndiyo baba ya uongo.
Revelation says that Satan is the deceiver of the whole world.
Na katika Ufunuo Biblia inasema kwamba shetani ni muongo wa ulimwengu wote.
He is an expert liar,
Kwamba yeye amefuzu sana kwa kudanganya,
and his lies are everywhere.
na uongo wake uko kila sehemu.
His false ideas are everywhere.
Ya kwamba mawazo yake ya uongo yako kila sehemu.
1 John 5:19 says, the whole world lies in the power of the evil one.
Kwamba Yohana wa kwanza inasema kwamba ulimwengu wote uko katika nguvu za muovu.
Satan's lies are on the internet,
Kwamba uongo wa shetani katika hata mtandao,
social media,
katika mitandao yote ya jamii,
movies,
hata filamu,
music.
hata muziki,
They're in the conversations that we have with people.
Hata katika mawasiliano ambayo tunakuwa nayo na watu,
And most dangerously, they're in our own minds.
na hatari, kwa hatari sana hata huenda ikawa katika mawazo yetu.
And Satan and our enemy's lies are powerful.
Na uongo wa adui wetu una nguvu sana.
With lies, he deceived our first ancestors, Adam and Eve.
Kwa kutumia uongo aliweza kuwadanganya mababu zetu Adamu na Hawa,
And he poisoned the entire human race.
na akaweza kutia sumu kizazi chote cha binadamu.
When we believe his lies,
Wakati tunaamini uongo wake,
he is able to capture us
atakuwa na uwezo wa kutushika
to do his will
kufanya mapenzi yake,
rather than God's will.
wala si mapenzi ya Mungu.
2 Timothy 2:26 says,
Timotheo wa pili 2:26
talks about
inazungumzia
escaping from the snare of the devil
kama kutoroka kutoka kwa mtego wa adui
after being captured by him
baada ya kushikwa naye
to do his will.
kufanya mapenzi yake.
And in most cases, excuse me, in most cases,
Na mara nyingi
his lies are very hidden.
uongo wake umefichika sana.
The Bible says that Satan disguises himself as an angel of light.
Biblia inasema kwamba shetani anajificha na anajitokeza kama malaika wa mwanga.
His lies seem innocent.
Kama uongo wake unaonekana hauna hatia kabisa,
And his lies many times
na uongo wake mara nyingi
come to us as ideas.
unakuja kwetu kama mawazo.
Ideas are tiny,
Kama mawazo ni madogo sana,
but very powerful.
lakini hatari vile vile.
It was an idea
Kama ilikuwa ni wazo tu
that deceived Adam and Eve.
ambalo liweza kumdanganya Adamu na Hawa.
We have to be very careful
Tunapaswa kuwa makini sana
about the ideas we believe,
kuhusu mawazo ambayo tunayaamini,
the thoughts we think,
fikra ambazo tunafikiria
and the words we speak.
na maneno ambayo tunazungumza,
Because if they are false,
kwa sababu kama ni ya uongo
they are very destructive.
yanaweza haribu sana.
So what ideas are in your head?
Kwa hivyo ni mawazo gani yako katika kichwa chako?
So to make matters more complicated,
Kufanya mambo yawe magumu zaidi.
Satan isn't the only one lying to us.
Shetani si mmoja wa pekee ambaye anatudanganya sisi.
Jeremiah 17:9
Yeremia 17:9
says that the heart
nasema ya kwamba moyo
is deceitful
ni ya uongo
above all things
juu ya vitu vyote,
and desperately sick.
na vile vile ni mgonjwa sana.
Who can understand it?
Nani anaweza kuielewa?
We lie to ourselves
Tunajidanganya sisi kwa sisi,
because we are sinners.
sababu sisi ni wenye dhambi.
This is why we can't fight lies with our own wisdom.
Ndio sababu hatuwezi pigana na uongo tukitumia hekima zetu.
I am not wise enough
Kama mimi si mwenye hekima ya kutosha
to discern Satan's lies on my own.
kuweza kutambua uongo wa shetani kwa kutumia ubinafsi wangu.
I need God's wisdom.
Ninahitaji hekima ya Mungu.
This is why the first weapon in God's armory
Hii ndio sababu silaha ya kwanza katika silaha zile za Mungu
in Ephesians 6, verse 14,
katika Waefeso 6:14
is truth.
Ni ukweli.
Truth is the only weapon that has the power to discern and destroy the lies of Satan.
Ukweli ni silaha ya pekee ambayo ina nguvu ya kutambua na kuharibu uongo wa shetani.
God's word is truth.
Neno la Mungu ni ukweli.
Jesus says in John 17:17,
Yesu anasema katika Yohana 17:17
your word is truth.
kwamba neno lako ni kweli.
Speaking to the Father.
Pardon.
He was speaking to the Father, God, his Father, God.
Yeah, alikuwa anazungumzia baba yake ambaye ni Mungu.
And he said, your word is truth.
Na akasema neno lako ni ukweli.
Only the truth
Ukweli pekee
has the power to set us free
una nguvu na uwezo wa kutuweka huru
from lies
kutokana na uongo
and deception.
na maongo yote.
Jesus says
Yesu anasema
in John chapter 8,
katika Yohana 8,
know the truth and the truth will set you free.
jua ukweli na ukweli utakuweka huru.
Truth is the key to winning the war against deception.
Ukweli ndio funguo ya kushinda vita dhidi ya uongo.
Truth is warfare.
Ukweli ni vita.
What did Jesus do when he was confronted with Satan's lies?
Kwamba Yesu alifanya nini wakati aliweza kuvamiwa na shetani?
He stood on the truth.
Yeye alisimama kwa ukweli.
He used the weapon of God's word.
Alitumia silaha ya neno la Mungu.
He didn't just quote scripture or the Bible.
Yeye hakunukuu tu maandiko ya Biblia,
He trusted it
aliamini maandiko hayo
and obeyed it.
na vile vile akatii maneno hayo.
Jesus countered Satan's lies with God's word.
Yesu aliweza kushinda uongo wa shetani kutumia neno la Mungu,
And Satan left him.
na shetani akamwacha.
Only the truth
Ukweli ndio pekee
has the power
una nguvu
to shield us from the lies of our enemy.
ya kuweza kutukinga kutokana na uongo wa adui zetu.
And the more truth we have in our minds,
Na jinsi tunaendelea kuwa na ukweli katika fikra zetu,
the greater defense we have against lies and deception.
tutaendelea kuwa na ulinzi mkuu sana dhidi ya uongo wa shetani.
The nation of Israel
Na kwamba taifa lile la Israeli
then has, I believe, the most sophisticated military technology in the world.
kwamba anaamini ndilo taifa ambalo lina silaha hatari sana za kivita ulimwenguni kote.
At least it's up there with some of the best. It might not be the best, but they have some of the best technology in the world.
Na kwamba wako na teknolojia ya kutengeneza silaha za vita ya hali ya juu sana ulimwenguni kote.
They have a defense system called the Iron Dome.
Wako na mtindo wa ulinzi ambao unaitwa Iron Dome.
And how the Iron Dome works
Na jinsi ya Iron Dome inafanya kazi,
is when an enemy missile is launched at them,
na kwamba wakati adui anatuma kombora katika taifa hilo,
their defense system detects the missile in the air.
ya kwamba teknolojia zao za ulinzi kule itaweza kutambua kuna hatari katika hewa,
And they intercept that missile
na wataweza kuvamia kombora hilo
to destroy it
kuliharibu
before it strikes them.
kabla kombora hilo likaweze kuangukia taifa hilo.
The more we have God's word in our hearts and in our minds,
Tunapozidi kuwa neno la Mungu katika mioyo zetu na katika fikra zetu,
the better we are able to detect Satan's lies
kwamba tutakuwa na uwezo mzuri sana wa kutambua uongo wa shetani
and disarm them
na kuweza kumfanya awe hana nguvu tena
before they strike us and take root in our hearts and minds.
kabla akaweze kutuvamia na kukita mizizi katika mioyo na fikra zetu.
So I want to give you some personal examples
Kwa hivyo angependa kutupatia mifano ya kibinafsi
from my own life,
kutokana na maisha yake mwenyewe,
how a lie can take hold of you,
jinsi uongo unaweza kukushikilia,
how an idea can take a hold of you.
jinsi wazo linaweza kukushika.
So first of all, there's a passage in Colossians chapter 2, Colossians chapter 2.
Mwanzo ya yote kuna kifungu katika Wakolosai 2.
It says, "See to it that no one takes you captive by philosophy and empty deceit."
Inasema kwamba mkaweze kuangazia kwamba mtu asiweze kuwashikilia kwa mafunzo ya uongo.
So ideas take you captive
Kwa hivyo mawazo yanaweza kufanya uwe mfungwa
and control how you act.
na ikaweze kuelekeza jinsi wewe utatembea.
So I'm just going to give you a couple of examples from my own life.
Kwa hivyo ataenda kutupatia mifano kadha wa kadha kutokana na maisha yake,
So I used to be obsessed with my appearance.
kwamba yeye alikuwa anapenda sana jinsi alikuwa anaonekana,
I cared so much about how I looked,
kwamba aliweza kuwa makini sana jinsi alikuwa anaonekana,
the way I cut my hair,
kwamba jinsi angeweza kunyoa nywele,
the clothes I wore,
nguo ambazo alikuwa anavaa,
going to the gym every day to get big muscles.
kwenda kwenye gym kila siku ili akaweze kuwa na misuli,
Because I had the idea in my head,
sababu alikuwa na wazo katika kichwa chake
sorry, that my body
ya kwamba mwili wake
defines who I am.
unafafanua yeye ni nani.
And then one day,
Lakini siku moja
oh, by the way, this idea was very distracting. It was making me miserable, unhappy, very anxious, very stressed out.
kwamba wazo hilo lilikuwa linamfanya akaweze kuwa hana furaha, akuwa na mawazo mengi aking'ang'ana.
One day,
Lakini siku moja
I read 2 Corinthians chapter 5,
akasoma Korintho wa pili mstari wa 5.
where Paul calls his body a tent, a jar.
Wakati Paulo anaita mwili wake ya kwamba yeye ni kama hekalu ama hema.
He calls his body a tent, a jar, and in other places, a temple.
Anaita mwili wake hema, au katika nafasi zingine anaita mwili wake kama hekalu.
And then it occurred to me
Na kulingana na yeye
that a jar and a tent
kwamba yeye akaanza kufikiria, mimi ni hekalu ama mimi ni hema,
are just containers,
kwamba yeye ni kama tu chombo.
and my body will not last forever.
Na katika mwili wake akajua kwamba hataweza kuishi milele.
But what's more important is the inner person,
Lakini kila ambacho ni muhimu sana,
the heart,
moyo.
the hidden person of the heart.
Kwamba mtu aliyefichika wa moyo,
That's who I truly am.
huyo ndiye jinsi alivyo.
The body's important,
Mwili ni muhimu,
but what defines who I am is my heart,
lakini kila ambacho kinafafanua yeye ni nani ni moyo wake,
my inner person.
mtu wake wa ndani.
So when I began to believe that,
Wakati alianza kuamini hivyo,
it set me free.
iliweza kumweka huru.
I began caring more about my inner person
Alianza kuwa makini sana zaidi kuhusu mtu wake wa ndani
than my appearance.
kuliko jinsi alivyokuwa anaonekana.
And because I believed the truth, I had way more peace,
Kwa sababu aliamini ukweli, akawa na amani,
way more joy,
akawa na furaha,
way more contentment.
Akawa na kutosheleka.
That's one example.
Huo ni mfano mmoja.
There are dozens and dozens of other lies I have believed about myself.
Kulikuwa na uongo mwingi sana ambayo alikuwa anaamini kuhusu yeye mwenyewe,
But that's one example.
lakini huo ni mfano mmoja.
I want to give you another example.
Ningependa kuwapatia mfano mwingine.
I used to have the idea in my head
Alikuwa na wazo fulani katika kichwa chake
that God didn't really care about everyone.
kwamba Mungu yeye hajishughulishi sana na kila mtu.
I used to believe that God only cared about his predestined or his elect, his chosen people.
Alikuwa anaamini kwamba Mungu anajishughulisha sana na watu ambaye alikwisha kuwachagua tayari,
He didn't truly care about everyone.
lakini kwa kweli yeye hajishughulishi na kila mmoja.
This was also a lie.
Huo pia ulikuwa uongo.
One day I was reading the Bible
Siku moja alikuwa anasoma Biblia,
and I read 1 Timothy chapter 2.
akasoma Timotheo wa kwanza mlango ule wa pili.
It says, God desires for all to be saved and come to a knowledge of the truth.
Anasema hiyo ndio inasema ya kwamba Mungu anatamani sana wote wakaweze kuokolewa na waje katika elimu ya ukweli.
In the Psalms,
Katika Zaburi
I read a passage
alisoma kifungu
that said that God is good to all,
ambacho kinasema kwamba Mungu ni mwema kwa wote
and he has mercy over all that he has made.
na yeye ana huruma kwa wote ambao ameweza kuwaumba.
These verses
Kwamba vifungu hivyo
dispelled or cast out that lie.
viliweza kuondoa uongo huo,
And as a result, I had more peace,
na sababu ya hiyo akawa na amani sana,
more joy.
akawa na furaha.
So both of those examples are tiny ideas,
Kwa hivyo mifano hiyo yote ilianza kama wazo dogo sana,
but they gave Satan a foothold in my life.
lakini ikaweza kumpa shetani mwanya katika maisha yake.
When we believe Satan's lies,
Wakati tunaamini uongo wa shetani,
we give Satan territory in our hearts and in our minds.
tunampatia shetani miliki katika mioyo zetu.
We need to get them out of our camp, get the lies out of our camp.
Tunapaswa kumuondoa na kuondoa uongo wake katika mipaka zetu.
So I now I want you to have a brief discussion with your group or with whoever's with you.
Kwa hivyo angependa tukaweze kuwa na majadiliano kidogo katika makundi.
And here's my question.
Na swali ndilo hili:
What can you do on a daily basis to equip yourselves with the truth?
nini unaweza fanya kila siku ili ukaweze kujijaza ukweli?
What can you do as a habit,
Nini unaweza fanya kama mtindo,
a practice, or a discipline
ama tabia
to equip yourself with the truth
kuweza kujijaza na ukweli
and fight Satan's lies?
ili ukaweze kupigana na kushinda uongo wa shetani?
So let's take a few minutes now for you to have that discussion with your group.
Na tukachukue dakika chache kwa sasa tukaweze kuingia katika makundi tukajadiliana.
Or if you're all alone, you can just think about it.
Ama kama uko peke yako unaweza pia fikiria tu ukinakili chini kidogo.
Okay. I'm going to set a timer for a few minutes. Say 3 minutes. I'm going to set a timer for 3 minutes.
Acha tutumie dakika 3 hivi tujadiliane.
All right. All right, we're back.
Tunaweza endelea.
So I wish I could hear the ideas that you guys came up with.
Angependa kusikia mawazo ambayo tumejitokeza.
Wait, could you tell me some of could you tell me some of the ideas? Could you tell me?
Yeah. Yeah.
John, is it John?
Yeah, John.
John, could you tell me some things that they came up with?
Yeah. So we talked about the word of God, reading the word of God daily,
Mm. Mm-hmm.
so that you get the truth of the word.
Mm.
We also talked about the prayer, constant prayer. You read the word, then you pray. It also helps you to get the revelation of God.
Amen. I'm so glad. Anything else?
Kuna kitu kingine kando na neno na maombi? Yeah. Yeah. Another one is that you need to be faithful and obedient to the word of God every day.
Mm. Yeah. Yes.
Yeah. Yeah. And then another one is that we need to teach ourselves to do work using our own hands,
Mm.
maybe to avoid over-reliance and to compromise the word.
Yes. Mm.
Yeah.
Na ingine?
Kwamba uwe mtu wa kupenda kusoma Biblia na kuomba.
Yeah, tulikuwa tumesema ile. Yeah. Yeah, we have another one that we need to be singing and listening to gospel music every day.
Yeah.
Those are just some of the ideas that came up.
Okay. I'm really blessed to hear your answers.
Yeah.
I'm really encouraged.
Okay, we have another one. Yeah. We have another one that fasting, prayer and fasting. Yeah.
Yeah. Yes. Thank you. Thank you for sharing with me the
Asante.
ideas that you came up with in your groups there.
Asante sana kwa mawazo hayo.
So I just want to share a few things I wrote down.
Ningependa tushiriki mambo machache kwa sasa.
These are practical things we can do as a discipline or as a practice in our lives.
Vitu ambavyo tunaweza kufanya kila siku iwe kama mtindo wetu.
So first of all, and you said this already, but
Kwanza yote ambayo tayari tumeshaguzia
read the Word of God.
ni kusoma neno la Mungu.
Study the Word of God.
Kuweza kusoma neno la Mungu kwa undani.
Meditate or think about the Word of God.
Ukaweze kutafakari kuhusu neno la Mungu.
Memorize the Word of God.
Ukaweze kulishika katika fikra neno la Mungu.
And I'd encourage you to, before you read the Bible, ask God's Spirit, the Spirit of truth,
Angependa kukaweze kututia moyo kwamba kabla hata ya kusoma Biblia tukaweze kuuliza Mungu, tukauliza Roho wa ukweli.
to speak to you.
Iga
Akaweze
ndiro eburi ndiro na Kisii kere.
So I'm just having a lot of noise. Sorry, I'm just trying to figure out how to mute something here.
I think Brother Brecken is the host. He can help us mute the Buri Press.
Oh, okay.
Yeah.
Okay.
No, you have to mute them, Gray. It's just the three dots if you hover over their.
Okay, three dots and then, oh, mute, there it is. Okay, cool. Yes, thank you. Okay, that's helpful. Thank you. All right. So God's Spirit is the Spirit of truth.
Kwa hivyo Roho wa Mungu ni Roho wa ukweli.
And we need his Spirit to speak to us personally
Na tunamhitaji huyo Roho Mtakatifu akaweze kutuzungumza kwetu kibinafsi
from the Word of God,
kutokana na neno la Mungu.
because we all have different lies or wrong thinking.
Kwa sababu sote tuko na uongo tofauti au fikra potovu.
And the Word of God corrects our thinking.
Na neno la Mungu linarekebisha fikra zetu.
But we need God's Spirit to expose the lies, the wrong thinking in our minds.
Lakini tunahitaji Roho wa Mungu ili akaweze kutambua fikra hizo potovu.
When you are in the Word of God,
Wakati tuko katika neno la Mungu,
you are equipping yourself with weapons.
namaanisha unajiwekea silaha
And you are doing what it says in James chapter 4. You're submitting to God.
na unafanya kila ambacho Biblia inasema katika Yakobo 4, Yakobo unajisalimisha kwa Mungu.
You're submitting your mind to God.
Unasalimisha fikra zako kwa Mungu.
And that is very important when in spiritual warfare.
Na hiyo ni muhimu sana katika vita vya kiroho.
So a second practice is to take thoughts captive.
Kama kazi mtindo ama tabia ya pili ni kuhakikisha kwamba tumefanya fikra zimekuwa fungwa.
The more we get the Word of God into us,
Wakati tunaendelea kujiwekea na kujijaza neno la Mungu,
the more we will begin to detect lies.
Hivyo ndivyo tutaendelea kutambua na kugundua uongo,
false ideas and false thoughts.
ya kwamba mawazo ya uongo na fikra za uongo.
And when we detect them, we need to take them captive.
Wakati tutazigundua na kuzitambua, tunapaswa kuzifungia.
2 Corinthians chapter 10 says we are to take every thought captive to make it obedient to Christ.
Wakorintho wa pili inasema ya kwamba tunapaswa kuchukulia kila fikra potofu fungwa ili tukaifanye ikaweze kujisalimisha kwa Mungu.
And this happens through prayer,
Na hii inatendeka kupitia kwa maombi,
discernment and prayer.
na kwamba utambuzi na maombi.
So something helpful for me is when I see a lie,
Kila ambacho kitanisaidia sana mimi ni wakati ninaona uongo,
I will confess it to the Lord.
nitaweza kukiri kwa Bwana.
I'll first, yeah, there's a number of things, but God will show you what to do if you pray to him.
Mara ya kwanza inaonekana kitu cha kawaida, lakini Mungu atakuonyesha wakati utamuomba.
Sometimes we just need to ignore our thoughts,
Wakati mwingine tunapaswa tu kupuuza mawazo yetu,
not entertain them.
si ya kwamba kupembelezana nayo.
So the third thing, the third discipline
Kwa hivyo tabia au mtindo wa tatu
is to tell people the truth.
ni kuwaambia watu ukweli.
Speak up
Zungumuza
in your sermons,
katika mahubiri zako,
in your conversations,
katika mawasiliano yako,
at the dinner table,
hata katika meza mkila chakula,
with your children,
ukiwa na watoto wako,
with your wives,
ukiwa na mke wako,
your friends,
ukiwa na rafiki zako,
with strangers.
ukiwa hata na wageni,
Tell them the truth.
waambie ukweli.
Telling someone the truth is the most loving thing you can do.
Mwambie mtu ukweli ni kitu ambacho ni cha kupendeza sana na cha upendo ambacho unaweza kifanya.
At least one of the most loving things you can do.
Bila shaka itakuwa moja ya kitu ambacho ni cha upendo sana ambacho unaweza fanya.
Many times we don't tell people the truth
Mara nyingi hatuwaambii watu ukweli
because we're afraid.
kwa sababu tunaogopa
They won't like us.
kwamba labda hawatatupenda,
They'll be offended.
labda watakwazika.
But if we speak the truth in love,
Lakini kama tutazungumza ukweli katika upendo,
we are being a faithful servant.
inamaanisha tumekuwa watumishi waaminifu,
And it's a risk that we must take.
na ni hatari ambayo ni lazima tukaweze kujitoza ndani.
Telling the truth is warfare.
Sema ukweli,
You telling the truth is warfare, and it's the truth that sets us free. So you telling the truth to someone can set them free.
kusema ukweli ni kama kupigana vita, kwa sababu ukimwambia mtu ukweli itamsaidia awe huru.
So I talked to Brecken about I'm not going to finish this whole message today.
Alikuwa amezungumza na ndugu Brackett ya kwamba huenda hatamaliza ujumbe huu wote leo.
I'm going to have to come back for a part two. Part two, I have to come back at some point.
Kwa hivyo atarejea tena kwa sababu ya sehemu ya pili ya mafunzo haya.
But I want to talk about one more weapon.
Lakini angependa kuzungumza zaidi kwa silaha moja nyingine.
And it is the one mentioned in verse 14.
Na ni silaha ambayo imeweza kutajwa katika mstari wa 14.
So first of all,
Kwa hivyo cha kwanza,
the second way or the second method of attack that Satan uses to attack us
kama njia ya pili ambayo shetani anatumia kutuvamia sisi kama Wakristo
is temptation
ni kupitia kwa majaribu
and sin.
na dhambi,
He tempts us to sin.
kwamba anatujaribu ili tukafanye dhambi.
He is the tempter.
Yeye ndiye anayetujaribu.
He was the tempter from the beginning.
Yeye amekuwa mtu wa kujaribu tangu mwanzo,
From the very beginning,
kuanzia mwanzo.
he wanted to avert or derail Adam and Eve from the will of God.
Alitaka sana akamuondoe Adamu na Hawa kutoka kwa mapenzi ya Mungu.
Satan hates God.
Kwamba shetani anachukia Mungu sana.
He hates his will and his commands.
Na anachukia sana mapenzi ya Mungu na maagizo ya Mungu.
And he tempts us
Anatujaribu sisi
to get us to obey him rather than God.
ili akaweze kutuchukua tuende kwake wala si kwa Mungu.
He wants to infiltrate your life with sin. He wants to fill your life with sin.
Anataka kupenyeza dhambi katika maisha yako.
He wants to establish habits of sin
Anataka akaweze kuanzisha tabia na mitindo ya dhambi
in your life
katika maisha yako,
so that he can prevent you from doing God's will.
ili akaweze kukuzuia wewe usifanye mapenzi ya Mungu.
He wants our lives to be full of
Anataka maisha yetu yakaweze kujaa
pride,
kiburi,
anger,
hasira,
lust,
tamaa,
jealousy,
wivu,
laziness,
uvivu
selfish ambition,
na pia ubinafsi,
adultery,
pia uzinzi,
dishonesty,
kutokuwa waaminifu
and every kind of sin.
na kila aina zote za dhambi.
And in doing so, he destroys us and the people in our lives.
Na kwa kufanya hivyo anatuharibu sisi na watu katika maisha yetu.
But I must say something very important.
Lakini lazima nifanye kitu ambacho ni cha muhimu sana.
Satan is not the only one that tempts us.
Shetani si wa pekee ambaye anatujaribu.
Our own hearts tempt us.
Mioyo zetu pia zinatujaribu.
In James, it says, each person is tempted
Katika Yakobo inasema kwamba kila mmoja wetu anajaribiwa
when he is lured and enticed by his own desires.
wakati anapembelezwa na tamaa zake mwenyewe.
Our own hearts, our own flesh, our sin nature, our sin natures
Mioyo zetu wenyewe, mwili wetu ama asilia yetu ya dhambi
tempt us.
inatujaribu.
2 Peter says that the passions of the flesh wage war against our souls.
Petro wa pili anasema ya kwamba tamaa zile za mwili zinaanzisha vita dhidi yetu.
Galatians 5 says that the flesh is against the spirit. Our flesh is against our spirit.
Wagalatia 5 inasema kwamba mwili wetu uko kinyume na roho zetu.
So we are surrounded by temptation,
Kwa hivyo tumeweza kuzungukwa na majaribio
inside and out.
ndani yetu na vile vile nje.
That is why the second weapon is so important.
Hiyo ndio sababu silaha ya pili ni ya muhimu sana.
Righteousness.
Utakatifu.
Righteousness, in simple terms, is obedience to God's commands, to his word.
Utakatifu katika maneno rahisi sana ni utiifu kwa maagizo ya Mungu.
It's following Christ,
Ni kumfuata Kristo,
doing what he says.
kufanya kila ambacho anasema.
When we consistently obey God,
Wakati tunatii mfululizo,
we develop character.
tunajijengea tabia.
When obedience becomes a habit,
Wakati utiifu unakuwa kama tabia,
it becomes character.
inakuwa kama mtindo,
And we are being transformed into his image.
na tunayeyushwa katika nguvu zake
And it's armor that protects us.
na katika silaha zake ambazo zinatulinda sisi.
Righteousness is called a breastplate, a chest plate,
Utakatifu umeitwa kama diraa ama silaha ya kuzuia kifua,
because our obedience protects the character of our heart.
kwa sababu utiifu wetu unalinda tabia ya mioyo zetu.
When we disobey God, we are making our hearts hard. We're hardening our hearts.
Wakati tunakosa kumtii Mungu, ina maana kuwa tunafanya mioyo zetu ziwe migumu.
When we obey him, we keep our hearts soft.
Wakati tunamtii, tunafanya mioyo yetu iwe rahisi.
Lies, Satan's lies and temptation always go together.
Uongo wa shetani na majaribio kila wakati inaenda sambamba.
Like bait on a hook.
Ni kama tu kuweka chando katika Silaha ya kuvua samaki.
Satan knows what will tempt you.
Shetani anajua kila ambacho anaweza kukujaribu.
He knows how to bait you.
Anajua jinsi ya kupembeleza wewe uingie kwa mtego.
And there's always a lie behind the temptation.
Na kila wakati kuna uongo nyuma ya jaribio.
How many leaders have you seen fall?
Pardon?
How many, it's just a question to ask your people. How many leaders, how many church leaders have you seen that have fallen because of their sin?
Anauliza tu swali, viongozi wangapi wa kanisa ambao umeona wameanguka kwa sababu ya dhambi?
And how many people's lives have you seen destroyed as a result of that?
Na watu wangapi wameweza kuharibiwa kwa sababu ya uongo huo?
Deception and temptation always go together.
Uongo na majaribio kila wakati yanaenda sawa sawa.
Or deception and sin.
Uongo na dhambi.
But we usually only see the sin. We see the things that they do.
Lakini sisi kila wakati tunaona tu vitu ambavyo umefanya ambavyo ni dhambi.
But the lies are hidden.
Lakini kuna uongo ambao umefichika.
So you see here, what I want to do is and there's a lot more to be said, but I want you guys to have a brief discussion again about
Angependa tuweze kuwa na mazungumzo tena kwa ufupi.
what can you do on a daily basis to equip yourself with righteousness and obedience?
Kwamba nini unaweza fanya siku baada ya siku, kila siku, ili ukaweze kujijaza na utakatifu.
By the way, I missed something.
Kuna kitu ambacho hajakisema.
When you look at Jesus, when Jesus was tempted by Satan,
Wakati tunamwangalia, tunamtazama Yesu, wakati Yesu anajaribiwa na shetani.
how did he overcome Satan's temptations?
Je, yeye alishinda vipi majaribio ya shetani?
It's simple. He obeyed.
Ni rahisi sana, yeye alitii.
He spoke the truth.
Yeye alizungumza ukweli,
He trusted the truth.
aliamini ukweli
And he obeyed the truth.
na akaweza kutii ukweli.
So, again, we're going to take 3 minutes, and I want you guys to talk about what can you do as a practice, a habit, a discipline to equip yourselves with righteousness.
Na kama angependa kuchukua dakika 3 tukazungumuze ya kwamba tukajadiliane nini tunaweza fanya kila siku ili kujijaza na utakatifu.
All right, I'm going to set my timer. Is Mommy you're up?
Yeah, she's up.
Yeah, discussion. I'll be done in 20 minutes. They're having a discussion.
Oh.
All right. No, they're having a discussion, so I'm waiting for them to come back. Are you guys ready?
Yeah, can proceed.
So I would love to hear what you guys came up with.
Yeah. I would like to allow them also talk, so I will interpret so that we just get the views from each one of them in the groups. Is that okay?
Yeah.
Yeah. Sawa sawa. Majibu sasa yakuje. Mm. Mm. So we have Mr. Anna here. Okay, Pastor Noel is saying that one is to be righteous before God. Yeah, one is to be righteous before. Yes. Any other? Ingine? I have another answer that we need to repent on a daily basis. Repentance.
Amen.
Yeah. Ingine? Yeah, we have another one that we need to be pure every now and then, need to strive to be pure for God.
Amen.
Kuna ingine? We have another one that we need to be prayerful on a daily basis. Prayerful.
Yep. Amen.
Yeah.
Yes. This is George from Kisii, reading the word of God every day
Yes. Amen.
and pray without ceasing.
Thank you for sharing.
Pray without ceasing.
Yeah.
Then we have another one this side that we need to teach sound doctrine and ensure practice of the same.
Yes. I'm really encouraged by your answers, and thank you for showing me, yeah, the people. It's a blessing to see who I'm speaking to. It's a blessing to see the people there.
Yeah, true. Yeah. Nasema ni ya baraka sana kuwaona na nashukuru sana kwa majibu hayo, amependezwa sana nayo.
So I'm just going to share a few things that I wrote down.
Yeah, anaenda kushiriki vitu vichache ambazo ameandika chini.
So I'm so thankful that you mentioned the first one,
Anashukuru sana kwamba mmekwisha kutaja ile ya kwanza
which is confession and repentance.
ambayo ni Kutubu na pia kukiri.
1 John says if we confess our sins, he's faithful and just to forgive us of our sins and cleanse us from unrighteousness.
Yohana wa kwanza anasema ya kwamba wakati tutakiri dhambi zetu, tunapokiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na yeye ni wa haki, ataweza kutusamea.
Our enemy does not want us to be forgiven.
Adui wetu hataki sisi tukasamehewe,
He wants us rather to be an enemy of God,
lakini anataka sisi tukaweze kuwa adui za Mungu,
just like him.
kama tu yeye jinsi alivyo adui wa Mungu.
And I think Satan's, one of his greatest tactics
Ya kwamba mtindo ama njia moja ambayo anatumia
is to make us an enemy of God.
ni kutufanya sisi tuwe adui wa
If I was at war in military warfare
Kama atakuwa vita, katika vita vya kijeshi,
and I wanted to destroy my enemy,
anataka kumharibu adui wake,
a great way to do that is to recruit enemy soldiers onto my team, onto my side.
Njia moja ya kufanya hivyo ni kuweza kuchukua ama kutafuta wanajeshi wa kutoka katika kambi ya adui zako wawe katika kambi yako.
So repentance is returning to our God.
Toba ni kumrejea Mungu wetu.
It's counter warfare.
Ni kama vita kupigana dhidi ya shetani.
When we're forgiven,
Wakati tunasamehewa,
then we become useful to God.
tunakuwa muhimu na wa msaada kwa Mungu.
So making a practice of confession is so important.
Kwa hivyo kufanya mtindo ama tabia ya kukiri kila wakati ni muhimu sana.
I try to, in the evenings often, I'll just reflect on my day.
Na yeye huwa anajaribu kila siku jioni ajaribu kutafakari kuhusu siku yake jinsi imekuwa.
And I'll confess any sins that God highlights to me.
Na anakiri dhambi yoyote ile ambayo Mungu ataweza kuitambulisha kwake.
And I feel so clean and washed and pure.
Na anahisi ameoshwa na amekuwa safi.
And God also gives me the strength then to change.
Na Mungu vile vile anampa nguvu ya kubadilika.
So confession is so important, confession and repentance.
Kwa hivyo kukiri vile vile kutoba ni muhimu sana.
So one more thing I just wanted to mention is forgiveness.
Kitu kingine ambacho angependa pia kuitaja ni msamaha.
One of the ways Satan gets a foothold in our lives
Moja ya njia ambayo shetani anakanyaga katika maisha yetu ni kupitia hiyo uongo,
is through offense.
ni kupitia kuhukumu.
People do things, people do us wrong,
Watu wanafanya vitu ambavyo ni vibaya
and we get offended,
na kisha sisi tunakwazika
and we have unforgiveness and resentment in our hearts.
na tunakosa kuwa na msamaha katika mioyo zetu.
That is opening a door to Satan's influence.
Hiyo inamaanisha unafungua mlango kwa ushawishi wa shetani.
But when we forgive,
Lakini wakati tunasamehe
it's closing that door,
ni kama kufunga huo mlango
and it's a shield
na ni ngao
from anger and resentment and bitterness.
kutokana na hasira, kutokana na uchungu.
So forgiveness is so important.
Kwa hivyo msamaha ni wa muhimu sana.
If there's someone who you need to forgive, I'd encourage you to do it immediately.
Kama kuna mtu ambaye unapaswa kumsamehe, angependa kukutia moyo ukamsamehe hivi punde.
At least begin to immediately.
Ukaanze kuwasamehe hivi kuanzia leo.
And begin to pray for your enemies. Pray for those who have hurt you.
Ndio anze kuwaombea adui zako, kaweze kuwaombea wale ambao wanakuumiza.
That is a powerful weapon,
Kama hiyo ni silaha yenye nguvu sana,
and you will feel so much more peace and joy and life.
na utahisi sana amani na furaha katika maisha.
So I mentioned confession and forgiveness. And
Kwa hivyo kukiri na msamaha, na ingine ambayo tumeizungumzia ya toba,
one more, I'm sorry. And one more, this is very general, but godly habits.
na nyingine ni tabia za kiungu.
In Timothy, Paul says, train yourself for godliness.
Katika Timotheo anasema kwamba ukaweze kujifunza kwa sababu ya uungu.
So patience,
Kwa hivyo
humility,
uvumilivu na unyenyekevu,
most importantly,
na muhimu sana
love.
upendo.
Satan
Shetani
hates.
anachukia,
There is no love in him.
yeye hana upendo wowote ndani yake.
Love terrifies him.
Upendo unamtisha sana.
And lastly, just being led by the Spirit.
Na mwishowe pia ukaweza kuongozwa na Roho,
Just obeying him, doing what he says, knowing, listening to what God is saying and doing what he says.
kumsikiza tu na kufanya kila kitu na kujua kila ambacho anasema.
So I don't want to take any more time. I want to actually, if anyone has any questions, I'd love to hear any questions or any comments. I'd love to end just hearing any questions or comments you guys might have.
Kwa hivyo kwa dakika ambazo zimebakia, ningependa tu kusikia swali yoyote ambayo uko nalo, swali ama wazo,
And then we can end in prayer.
na kisha tutamaliza na maombi. Basi melireva husima husipindi siosi shosi tu mungile kindi kenya khulomekho fwesi.
Hey, can you also tell them that I'm going to be coming back for a second session to finish?
Na pia anatukumbusha tena kwamba atarejea tena wakati mwingine ili kutufunza sehemu ya pili ya mafunzo haya. Mchungaji. I have a question here that you have taught and talked about temptation and sin. So Pastor is requesting more clarification on the differentiation between the two.
The difference between the two.
Yeah.
Okay. That's a really good question, by the way.
Anasema swali mzuri sana.
Okay. So you want to know the difference between temptation and sin.
Kwa hivyo kama nataka kujua tofauti kati ya majaribio na dhambi.
Is that right? That's what you're asking? What's the difference? Okay.
Yeah.
So Jesus was tempted,
Kwa hivyo Yesu aliweza kujaribiwa,
but never sinned.
lakini hakutenda dhambi.
It says he was tempted just as we are,
Alisema kwamba aliweza kujaribiwa jinsi tu sisi tunajaribiwa,
but never once did he sin. Never.
lakini hakufanya dhambi yoyote.
So in the Bible, there clearly is a difference. One, first of all.
Kama katika Biblia hiyo ni tofauti ya kwanza.
So what is the difference?
Hivyo tofauti ni nini?
So if you think about it,
Kama utaifikiria
I mean, temptation is like an invitation.
kwamba majaribio ni kama kukaribishwa.
Come, look at this.
Kama njoo, tazama hii.
Come, listen to this.
Njoo ukaweze kusikiza hii.
Come, think about this.
Njoo ukafikirie kuhusu hii.
Feel this.
Ya kwamba hisi hii
It's a temptation. And it's like an invitation.
ni kama tu unakaribishwa kufanya jambo fulani.
And we're tempted all the time. We're tempted to think about things, to feel things, to say things, to do things that we shouldn't.
Na tunajaribiwa kila wakati kuhusu kufikiria vitu, tunajaribiwa kutenda vitu, tunajaribu kuhisi vitu fulani.
But sin is when you actually do the thing you shouldn't do.
Lakini dhambi ni kufanya kile kitu ambacho hukupaswa kukifanya baada ya kualikwa.
So for example, when Satan was tempted in the wilderness,
Kwa mfano, wakati Yesu anajaribiwa katika jangwa,
Satan said, if you are the Son of God, turn these stones into loaves.
Shetani anasema kama wewe ni mwana wa Mungu. Shetani anasema kama aliambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu ukaweze kubadilisha mawe haya yawe mkate.
Jesus had fasted for 40 days.
Yesu alikuwa ameweza kufunga kwa siku 40.
He was very hungry.
Na kwa kweli alikuwa na njaa.
But God clearly had instructed him to fast, not to eat.
Lakini Mungu alikuwa amempa maagizo ya kufunga wala si kula.
And so I'm sure he wanted to turn the stones into bread, and he could have if he wanted, if you know, he could have.
Na nafikiria hata Yesu pia alikuwa anataka sana kubadilisha jiwe hilo likuwe mkate kwa sababu yenyewe alikuwa na njaa.
But he obeyed God. He didn't.
Lakini yeye alitia Mungu, aliweza kumtii Mungu, hakubadilisha jiwe likawa mkate.
So one more example would be before Jesus went to the cross.
Na mfano mwingine ni ya kwamba kabla Yesu aende katika msalaba,
He was praying in the garden,
yeye alikuwa anaomba katika shamba fulani
the Garden of Gethsemane.
ambalo linaitwa shamba la Gethsemane.
And he was in so much distress and pain.
Na alikuwa katika machungu sana.
He didn't feel like going to the cross
Hakuwa anahisi kwenda katika msalaba huu
because it was painful.
kwa sababu ilikuwa ni ya uchungu.
And so there's probably a temptation to not do God's will.
Na kama kukawa na jaribio ya kwamba usifanye mapenzi ya Mungu.
But he overcame that temptation and he went to the cross and he died.
Lakini alishinda jaribio hilo na akaenda katika msalabani na akafa kule.
He said, not my will, but your will be done.
Na akasema si mapenzi yangu bali mapenzi yako yakatendeke.
So, I mean, is that helpful? Is that helpful?
Yeah.
I mean, it's like an invitation, but our sin is actually taking action and responding with action and doing what Satan says rather than just, or what our flesh is saying. So yeah, I guess.
Yeah, anasema kwamba jinsi amefafanua ya kwamba mjaribio ni kama unaalikwa kufanya kitu, lakini sasa dhambi ni kufanya hicho kitu yenye umealikwa. Yeah. Lwachi ndio. Yeah, it's understood, yeah.
Yeah, I would love any more questions. I mean, or comments or anything you guys want.
Yeah, we have another one. I have a question here on forgiveness. That when praying for forgiveness, do you pray to a thing that you know, or a sin that you know, or a sin that you don't know?
So are you talking about like repentance and confession?
Yeah.
Okay. And you're asking when we repent of our sin, do we have to know of the sin to repent of it?
Yeah.
Is that what you're asking? He's asking?
Yeah, sure.
Okay.
Yeah.
It's a very good question. Very good question.
Ni swali nzuri sana.
By the way, the Word of God is always where we go to answer questions.
Ya, neno la Mungu ni nzuri sana wakati tunatafuta majibu ya maswali yetu.
So as I'm sitting here, I'm thinking about what the Bible says.
Na jinsi ameketi pale anafikiria kila ambacho Biblia inasema.
So first of all, I know in the Psalms,
Mwanzo ya yote katika Zaburi,
Somewhere, I think David talks about, here, maybe I'll start here. So one, you can't really repent of a sin that you don't know about.
kama huwezi tubu dhambi ambayo wewe huijui,
You have to recognize it to be able to repent of it.
unapaswa kuitambua dhambi hiyo ndipo ukaweze kuitubu.
So I can't clean something unless I see that it's dirty.
Ya kwamba huwezi safisha kitu kama hujaona hiki kitu ni kichafu.
If I don't know it's dirty,
Kama sijui kama ni kichafu,
I'm not going to clean it.
mimi sitakisafisha.
So I don't think we can repent of something, a sin, unless we know about it.
Kama fikiri kama tunaweza tubu dhambi ambayo hatujui kama ni dhambi.
However,
Lakini
I think David does say, keep me or protect me from hidden faults.
kwa nafikiri Daudi anajaribu kutufafanulia zaidi ili akaweza kutuweka mbali na uongo ambao umefichika.
Because we all have blind spots. There's things, there's sin in our lives that we don't see.
Kwa sababu sote tuko na upungufu fulani wa kuona vitu katika maisha.
So it's good to pray, God,
Kwa hivyo ni vema pia kumuomba Mungu
show me my sin.
kama akakuonyesha dhambi yako.
All right, I'm looking at the Bible here to see what it says. Yeah. So show me my sin and also protect me from
Kama ombe Mungu akusaidie kuonyesha dhambi yako, vile vile akaweza kukulinda.
I mean, David says, I'm not sure if that second part is helpful, but we should ask God to reveal and to expose our sin so that we can repent of it.
Kama tunapaswa kumuuliza Mungu akaweze kutuonyesha dhambi zetu na kuzifunua ili tukaweze kutubu.
Is that helpful?
Ulachi kundi alikho wenya khulomakho sindu. Lachimulanya masa nasima khusipindi ino mukeni ni mara ya kwanza. Yeah, sawa. Chosi tu sawa. Yes. I have a comment here.
Okay. Would love to hear it.
Mwalimu wa siku ya leo. He's saying that he would like to really thank you as the teacher of today.
I'm sorry. Can you say that one more time? I didn't understand what you said.
Yeah, okay. Eburi Church, tafadhali mnaweza zima kipaza sauti chenu.
Ni shwari.
Okay. Brother Brecken, can you help us mute Eburi Church?
Yeah, Gray, you'll have to mute him.
Okay. I'll mute if I, it's weird. I don't see a mute. I don't see it.
Just the three dots if you hover over there.
Yeah, I don't see a mute for that person. That's weird. Oh, maybe it's right there. Oh, yeah, I don't know. I don't see a mute button for that person, but it went away. So, what was the comment? You said they had a comment?
Okay, he was saying that I would like to thank you as the teacher of today, and he was proceeding to talk. I think he can.
Oh, you said thank you. He wants to thank. You said thank you?
Yeah.
Oh, well, it was my pleasure. Thank you so much. I've been so blessed just to see your faces and to hear your questions.
And I have felt God's blessing in this meeting. I felt God has been with us, and I've been very blessed.
Anasema pia amebarikiwa sana na ilikuwa ya baraka sana kuwaona nyuso zenu nyote na imekuwa ya baraka sana. Nashukuru.
So is that it? I guess it's about time. So unless you have any more another question or something, I can close out in prayer. Are there any other questions or comments or anything?
I think we are good. Are good to go.
Okay. Okay. Well, thank you so much, my brothers. I've really enjoyed today.
Anasema asante sana ndugu zangu kwa tumeweza kufurahia sana leo.
And I would just love just to end with a prayer.
Na angependa tu akamalizie mafunzo haya kwa ombi.
And I actually want to, if you could just speak this to the people there. Yeah. Can you tell them the Lord bless you?
Anasema kama wacha Mungu akawabariki,
The Lord keep you.
Mungu akaweze kuwaweka salama,
Make the Lord make his face to shine upon you
na Mungu akafanya uso wake ukang'ae kwenu,
and be gracious to you.
na Mungu akawe wa neema kwenu,
The Lord lift up his countenance upon you
na Bwana akaweze kuinua hata nguvu zake kwenu,
and give you peace.
na akaweze kuwapatia amani.
All right, I'm going to pray.
Amen. Na tuombe.
Do you want to translate my prayer or should I just pray?
I will translate, yeah?
Okay. Dear Heavenly Father,
Mungu mpendwa, Baba wa mbinguni,
thank you so much
asante sana
for my brothers in Kenya.
kwa ndugu zangu kule Kenya.
I know you love them deeply.
Ninajua unawapenda sana
You care about them.
na wewe unajishughulisha kwa sababu yao.
I know you have good plans in store for them.
Najua Mungu una mipango miema kwa ajili yao.
I know you desire them to follow you with all your heart, with all their hearts.
Najua unatamani wakufuate kwa mioyo yao yote.
I pray that you would give them hearts that are willing
Naomba kwamba utawapatia mioyo ambayo iko tayari,
and desiring
mioyo ambayo inatamani
to follow your Son
kufuata mwana wako Yesu Kristo
with all their hearts.
kwa mioyo yao yote.
I pray you'd protect us from lies.
Ninaomba kwamba ukatulinde kutokana na uongo wote.
I pray you give us discernment.
Naomba kwamba ukaweze kutupatia utambuzi,
I pray you protect us from sin
na tuomba kwamba ukaweze kutulinda kutokana na dhambi,
and give us the power to obey you.
na ukatupatia nguvu ya kukutii wewe.
I pray for your strength,
Ninaomba kwa sababu ya nguvu yako,
your peace,
amani yako,
your blessing
baraka zako
upon my brothers.
juu ya ndugu zangu,
In Jesus' name,
katika jina la Yesu.
amen.
Amina.
Thank you. Thanks, John. Appreciate it.
Yes, you too. Amen.
Thank you, guys.
Asante sana.
Amen.
Thank you, Kisii and Iburi.
God bless you guys.
Thank you.
Amen.
You too.
Thanks, Gray. Nice having you.
Yep. Thanks, Brecken.
See you, John. Bye, Musese.
Over and out.
Bye. See you.
See you next time.